Mimi nataka nizungumzie swala hili kwamba swala la kusema mhubiri maana yake ni yule anayetetea watu walio kwenye shida au walio kwenye usumbufu fulani. Mimi sidhani kama liko sawa. Sidhani kama liko sawa, kwa sababu si kila mahali ambapo mtu alionewa watu walijitokeza. Ndiyo, kuna mahali mtu akionewa unaweza ukajitokeza, lakini sio lazima wala sio amri ya 10 kwamba kila mara ambapo mtu alionewa basi wahubiri walijitokeza. Ili swala haliko sawa. Ngoja nilete reference hizi kutoka kwenye Biblia. Mathayo sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema maneno haya kwamba basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Yesu amesikia kwamba Yohana kafungwa. Hatumuoni Yesu kwenda gerezani kumtazama Yohana. Tunamuona Yesu anaenda zake mpaka Galilaya. Mpaka wanafunzi wa Yohana wanampelekea taarifa kwamba Yohana ametutuma tukuulize kwamba wewe ndio yule ambaye Yohana alikuwa anasema au tumsubirie mwingine. Unakuta Yesu anaeleza mambo pale kwamba viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, ni heri mtu asiyekuwa na shaka na mimi. Yohana anaingiliwa na shaka kwamba inawezekana huyu mtu sio mtumishi wa Mungu kwa sababu hajaja kuniona kwenye shida yangu. Lakini Yesu pia hakwenda kwenye ile shida. Tunaona hata wakati Yohana amekufa bado Yesu hakwenda msibani. Ko ndio mhubiri unaweza ukasaidia, lakini sio lazima, sio lazima. Ngoja niseme neno hili, natoa reference kutoka kwenye Biblia. Tunao watu kwa mfano kama kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 21 ukianzia mstari wa 17 mpaka mwisho pale unakuta hadithi ya Paulo. Paulo amehubiri INJILI huko. Alivyohubiri INJILI, uvumi ukavuma pale Yerusalemu kwamba Paulo anahubiri kinyume cha Torati. Watu wakajifunga kwamba Paulo akija tutamuua. Wakina Yakobo wakamwita Paulo, wakamwambia Paulo, hawa watu wanajua kabisa kwamba INJILI ulizokuwa unahubiri huko ni INJILI inayopingana nani na Torati. Sasa kuna watu watatu ambao wamejifunga kwa nadhiri, wamenyoa nywele, wataingia kwenye maombi ya utakaso. Paulo, na wewe fanya hivyo. Paulo ilibidi afanye hivyo, lakini hata kufanya hivyo ikusaidia. Bado kuna watu wa Asia wakagundua kwamba Paulo ndo yupo, hasira ikawaka. Huoni mtume yoyote kusogelea ile kesi. Walimwacha Paulo yeye mwenyewe amalizane na vita vyake. Kwa kuna vita vingine Mungu atakuacha wewe mwenyewe upambane. Sio kiroho kwamba uchokonoe vitu, ukishachokonoa vitu alafu take watu waje wapambane kwa nafasi yako, na wasipokuja kupambana kwa nafasi yako useme wale watu hawajaokoka. Ni roho ile ile ya nani? Ya Yohana. Baada ya kuona Yesu ajaenda kumtazama gerezani, akaanza kuquestion wito wa Yesu kwamba kweli ni yeye au tumngoje mwingine. Lakini tunasoma kwenye Biblia kwamba wakina Paulo waliwahi fungwa gerezani. Hakuna mtu yoyote alienda kule gerezani. Hakuna mtu yoyote alienda kuwatazama kule gerezani. Wakina Paulo wakiwa gerezani waliamua kukomana maombi wao wenyewe. Biblia nasema usiku na mchana, usiku wa manane wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kuomba, magereza yanatikisika, wao wenyewe walikomaa peke yao. Maana yake wangekaa pale wakisubiri wakina Petro waende kuwasaidia, huo msaada asingepata. Mimi nataka nishauri hivi, kuna matatizo mengine ni wewe na Mungu, wala hakuna mtu mwingine atakayesimama na wewe. Unaona kina Paulo wamehubiri INJILI, kutokana na INJILI yao wakakamatwa, wanakamatwa wakawekwa gerezani. Nani alienda kuangalia kule gerezani? Biblia nasema walimsifu Mungu akiwa gerezani, wakaanza kuomba na hakuna alienda mule gerezani. Lakini pia tunaona kina Yakobo alikatwa kichwa, wakina Petro alikaa kimya.
Alikatwa kichwa. Unaona wakina Stefano walikuwa wanapigwa mawe, hakuna mtu aliyesogelea ile kesi. Kwa kuna kesi zingine Biblia nasema angalieni sana, hata kwenye kuwekea tu mikono mtu ameweka angalizo kwamba usije ukashiriki dhambi za nini za mtu mwingine, kwamba kuna mahali pengine umeingia ni wito wako, na hata kama kuna mtu mwingine akaingia kukusaidia, basi anachokitengeneza kinaweza kikaa kibaya, na inawezekana wewe umeingia hapo umejipima na mambo, si kila jambo naweza ukafanya nini ukainuka kusaidia. Lakini pia tunaona Petro yeye alifungwa gerezani, kanisa likaamua kumuombea, malaika kaenda kufanya nini? Kumtoa. Ila hakuna mtu aliyeenda kusema mtandaoni, alienda kusema kwa polisi. Watu wengi saizi wanadhani kwamba msaada mkubwa ambao anaweza kaupata baada ya kushambuliwa tuseme mtandaoni. Kama mitandao isingekuwepo tungejuaje? Sasa saizi kwamba mtu akishambuliwa anataka atetewe, na usipotetea unaonekana upo kinyume naye. No, kuna vita vingine unatakiwa upambane mwenyewe. Ndio maana kwenye Biblia unamuona Joshua. Joshua anasimamisha jua, Mungu anamtazama. Anaanza kupambana, Mungu anamtazama. Hakuingilia ile vita, yeye alisimamisha jua, acha zipigwe. Sasa si kila vitu unatakiwa kuingia. Lakini pia nenda kasome habari za kina Danieli. Danieli yupo kwenye tundu la simba, alienda peke yake. Wakina Shadraka Abednego walikaa pending. Lakini pia wakati Shadraka na Abednego wanaenda, bado Danieli alikaa pending. Danieli bado alikaa pending. Kila mmoja, Biblia imesema kila mmoja atalichukua furushi lake. Na Biblia inasema mtu yoyote atakayetaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake. Auchukue msalaba wake. Ukiwa kwenye kuchukua msalaba wako, Yesu akiona msalaba wako ni mzito, atakutumia msaada. Anaweza akakutumia Mkirene. Yesu alipambana na msalaba wake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe alipambana naye, baadaye wale jamaa wakamshurutisha kwamba saidia, beba huu nini msalaba. Lakini Yesu anatoa tangazo kwamba kila mtu atakayetaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, achukue msalaba na aje nyuma yangu. Kwa swala la kumfuata Yesu ni swala la kubeba msalaba wako mwenyewe. Kama mtu ajaje upande wako, kama wamekuja, jitwike msalaba wako, pambana na msalaba wako. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini Biblia imesema hivi, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa anayeraruliwa ni kondoo. Yesu ametutuma kama, akasema kuweni na busara, kuweni na busara kama nyoka, lakini muwe wapole kama nini? Kama hua. Kwa ukikosa busara ukaenda hivi mbwa mwitu akakurarua, watu ni msalaba wako, ni msalaba wako. Unaona wakina Stefano anapigwa mawe, kupo kimya. Sasa ukitaka kila vita aingie mtu mwingine ataharibu. Ndio maana nataka niseme hivi, kusema uhubiri ni kutetea watu. It's a long definition, kwa sababu hata Yesu alikuwa kuna mara akikutana na magumu alikuwa anajificha yeye mwenyewe, anajificha. Unaona, kuna mahali Yesu anajitokeza. Sasa kuna mahali pa kujificha, unajificha. Duniani sio mbinguni. Duniani tuna uzao wa manyoka, tuna uzao wa watu. Kwa si kila vita watu watakusapoti. No. Shalom. I love you.